Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Dirisha dogo ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara tayari limeshafunguliwa tangu siku ya tarehe 16 na kila klabu inatazama kusajili wachezaji ambao wanaona kwamba watawapa mafanikio kwa kiasi kikubwa zaidi baada ya mzunguko wa pili huu ambao unafuata kuweza kumalizika, yani mwisho wa msimu waweze kupata kile ambacho walikuwa wamepanga. Sasa ndani ya klabu ya Simba sasa hivi inatazama zaidi kuchukua ubingwa wa ligi kuu, lakini pia wanatarajia kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, yani kombe la shirikisho. Wanachokitamani ni kufika hata fainali ya kombe la shirikisho. Sasa ili kufika kote huko ni lazima wawe na wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Na hii hapa ni orodha ambayo nakwenda kukutajia wachezaji ambao wanatakiwa na klabu ya Simba, lakini pia wengine tayari wamemalizana na klabu ya Simba, kilichobaki ni kuweza kutambulishwa. Mchezaji Kelvin Kijili ni mchezaji ambaye anahitajika ndani ya klabu ya Simba. Ni beki ambaye yuko vizuri, anachezea klabu ya KMC. Yeye ana uwezo wa kucheza vizuri beki ya kulia, lakini pia ana uwezo wa kucheza vizuri beki ya kushoto. Chaguo la kocha Pablo Franco ni kuhitaji beki ambaye ana uwezo wa kucheza maeneo yote mawili, yaani beki wa kulia pamoja na beki wa kushoto. Hivyo ndani ya uongozi wa Simba wanamtazama Kelvin Kijili kwamba ni mchezaji sahihi. Kwa hivyo lolote linaweza kutokea na mchezaji huyu tukaona anatambulishwa ndani ya Simba kabla ya dirisha dogo kufungwa. Lakini pia mchezaji mwingine ni Mudathir Yahya. Mudathir Yahya anataja kwamba tayari kila kitu wameshamalizana na Simba na amesaini mkataba wa miaka miwili. Ya maana kwamba mchezaji huyo muda wowote kuanzia sasa Simba wataweza kumtambulisha. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye Simba wanamtazama ni mshambuliaji ambaye yupo ndani ya kikosi cha Polisi Tanzania, Vitalis Mayanga. Vitalis Mayanga, kuna taarifa kwamba anahitajika pia na klabu ya Yanga, lakini pia Simba ndiyo yenye mahitaji zaidi kwa upande wa mshambuliaji. Hivyo Vitalis Mayanga kuna uwezekano mkubwa tukaweza kumuona ndani ya Simba kabla ya dirisha dogo kuweza kufungwa. Lakini pia wachezaji wa nje, mchezaji ambaye anatajwa zaidi kurejea ndani ya Simba ni Clatous Chota Chama ambaye anakipiga ndani ya klabu ya RS Berkane. Tulimuona kwenye mechi ya juzi pia aliweza kuwepo uwanjani, lakini bado kwa upande wake inaonekana hana furaha kabisa na maisha ya huko Morocco, japo taarifa kwamba nayo klabu ya Yanga inaendelea kummendea mendea, lakini klabu ya Simba ndiyo ina nafasi kubwa ya kumrejesha Clatous Chota Chama. Hivyo muda wowote tunaweza tukaona Clatous Chota Chama akatua ndani ya Dar. Ni moja ya mchezaji ambaye anahitajika zaidi na klabu ya Simba. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anahitajika na Simba ni winga ambaye anacheza winga ya kushoto ambaye anatoka ndani ya klabu ya Al Ahly. Tunafahamu pia Al Ahly wamevunja mkataba wa Junior Ajay. Junior Ajay ambaye ana umri wa miaka 25 ni Mnigeria ambaye alianza kucheza soka la kulipwa kunako ndani ya klabu ya Sfaxien, baadaye Al Ahly wakamsajili mwaka 2016. Ya maana kwamba amecheza miaka mitano ndani ya Al Ahly kwa uwezo wa hali ya juu sana, lakini pia ana mabao zaidi ya 30. Hivyo klabu ya Simba inaangalia kwamba inaweza ikawa ni chaguo kubwa zaidi kwa upande wao, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzoefu na ana uwezo wa kucheza mechi yoyote kubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye amecheza sana mashindano ya kimataifa. Hivyo Simba wanamtazama Junior Ajay kwamba ni mchezaji mzoefu ambaye ataenda kuwapa mafanikio zaidi. Mchezaji mwingine ni Moses Phiri. Taarifa tayari kwamba Moses Phiri naye ni mmoja wa wachezaji ambao wameshamalizana kila kitu na klabu ya Simba. Hivyo siku chache zijazo Moses Phiri atatua ndani ya Tanzania na ataweza kutambulishwa moja kwa moja ndani ya klabu hiyo. Ni kwamba Simba Inatarajia kumpa mkataba wa miaka 2 Moses Phiri ambaye mpaka sasa hivi mambo yanaonekana kama yameshamalizika hivi. Tunafahamu pia Moses Phiri ni mchezaji ambaye bado anahitaji mafanikio, hivyo anahitaji kucheza timu ambayo inashiriki michuano ya kimataifa, hivyo Simba ndiyo chaguo sahihi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi kipenzi cha mashabiki wa Simba, naye ni mchezaji ambaye anatajwa kutua ndani ya Simba, hivyo lolote linaweza kutokea. Kama nilivyokutajia orodha hapo, Kelvin Kijili, Mudathir Yahaya ambaye tayari anatajwa kwamba kashamalizana na Simba, lakini pia mshambuliaji Vitalis Mayanga anatazamwa zaidi, lakini pia Junior Ajay ambaye ni mchezaji huru, hivyo Simba pia ina nafasi ya kumchukua. Emmanuel Okwi ana nafasi ya kurudi nyumbani, lakini pia Moses Phiri ambaye tayari taarifa zimetoka kwamba mchezaji huyo huenda kila kitu kikawa kimeshakamilika. Hiyo ndio orodha ambayo imetoka siku ya hii leo. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa na klabu ya Simba. Kwa upande wako katika orodha hiyo unadhani ni nani ambaye anastahili moja kwa moja kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.